Katika pendo takatifu, uzae tunda lile la Roho Mtakatifu, ili
Tunapenda kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa wema na fadhili zake za milele. Tunapenda kumshukuru tena kwa kutufikisha katika wasaa mwingine wa kuendelea kujifunza habari zinazohusiana na wokovu wa maisha yetu, pia habari zinazohusiana na afya ya miili yetu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kidogo kuhusiana na fiziolojia ya mwili wa binadamu, hasa katika kipande kile cha moyo wa mwanadamu kwa sehemu ya kwanza, alafu kisha tukipata wasaa tutaendelea na sehemu zinazofuata. Kwa kwanza tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu mwema, Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza juu ya kujifunza fiziolojia hii ya miili yetu. Ninakusihi ukatuelekeze namna rahisi na njema ya kuitunza miili yetu ili afya yetu ikaimarike mara. Asante kwa maana naamini utakuwa pamoja nasi sote kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Sasa swala la msingi ni kwa nini fiziolojia na kwa nini tujifunze juu ya hii fiziolojia rahisi ya mwili wa binadamu. Fiziolojia ni ufanyaji kazi wa mwili, the way how mwili unavyokuwa ukifanya kazi, viungo vyake vinavyofanya kazi, kiungo kimoja kushirikiana na kingine ili kuweka mwili katika hali ya msawazo. Hiyo ndio kitu kinachoitwa fiziolojia, na kitendo hiki huweza kuathiri maisha ya mwanadamu yote, ambapo hupelekea kuathiri hata maisha yake ya umilele. Maana ikiwa baadhi ya fiziolojia ya mwili zikawa dhaifu, mwili wa binadamu huwezi kufanya kazi vizuri, magonjwa hukaribia, udhaifu huja, mwanadamu hupoteza uwezo wa kutafakari sana ukuu wa Mungu, na hatimaye ikiwa atakosa sehemu sahihi ya kuelekeza masumbuko yake, majuto huja, huzuni, wasiwasi, hofu na hatimaye kifo humpata na yumkini akapoteza uzima wa milele. Kwa katika siku ya leo tutaenda kuangalia kwa sehemu fiziolojia rahisi ya huu mwili wa binadamu. Sasa kuna maelezo machache tunayopata kutoka katika Roho ya Unabii. Nasema maarifa ya vitendo ya science ya maisha ya mwanadamu ni muhimu ili kumtukuza Mungu katika miili yetu. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kwamba kati ya masomo yaliyochaguliwa kwa utoto, fiziolojia inapaswa kuchukua nafasi ya kwanza. Na changamoto kubwa ambayo tunayo duniani ni kuwa na watoto wengi wa kiume kwa wa kike ambao wazazi wao hawajui fiziolojia wala watoto hawakufundishwa fiziolojia. Kwa uwezo wao wa akili na weledi wao wa maarifa juu ya fiziolojia ni mdogo, kwa wengi huishia kufariki mapema. Zaburi 119 fungu la 104 Biblia inasema, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Kwa ninatamani tuweze kujua haya mausia ya Mungu ili tuweze kufahamu ufahamu kidogo. Na Zaburi 119 fungu la 172 Biblia inasema, ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Na kwa sababu maagizo ya Mungu yote ni haki na maagizo yake ni ya kweli, ndipo anasema katika kitabu cha Child Guidance, ujuzi wa fiziolojia na usafi unapaswa kuwa msingi wa juhudi zote za elimu. Na elimu, msingi wa elimu ya kweli, kitabu cha Christian Education ukurasa wa 64 anasema dhumuni la kweli la elimu ni kurejesha taswira ya Mungu ndani ya nafsi. Kazi kubwa katika maisha ni ujenzi wa tabia, na maarifa ya Mungu ndiyo msingi wa kweli wa elimu. Kwa maarifa ya Mungu ndio msingi wa kweli na ujenzi wa tabia, hapo katikati kuna changamoto nyingi zinazokutana na fiziolojia ya mwili wa binadamu. Ndipo natufikisha katika kipande kinachosema magonjwa mazito, ndio tutakao kwenda kuangalia siku ya leo. Na Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 59 Biblia inasema, ndipo atakapofanya Bwana: moja, mapigo yako yawe ya ajabu, na mbili, Mapigo ya uzao wako. Tatu, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na nne, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Kwa kama Mungu alitoa ahadi ya upande wa pili, ambayo ahadi wanadamu wasiozipenda sana, ile ahadi ya kwamba usipotii maagizo ya Mungu kuna magonjwa mazito, na sio mazito tu, ni magonjwa ya kudumu sana. Hapo ndipo changamoto inapoanza. Kama Mungu ametuumba vizuri na anajua namna gani tuweze kuishi vyema, kwa nini ameruhusu tuweze kupitia kupata magonjwa haya mazito? Zaidi kuelewa, ungana nasi pamoja siku ya leo. Christian Education ukurasa 66 paragraph ya pili, Roho Nabii inasema katika somo la science pia tunapaswa kupata ujuzi wa Muumba. Sayansi ya kweli ni lakini tafsiri tu ya mwandiko wa Mungu katika ulimwengu wa vitu. Sayansi huleta kutoka katika tafsiri zake ushahidi anuai tu wa hekima na nguvu za Mungu. Kwa kupitia science tutaenda kujifunza kuona ile kazi halisi ya Mungu ni kwa namna gani sayansi inatuonyesha unuai wake katika maisha yetu ya leo. Anaendelea kusema ikieleweka vizuri hii sayansi ya ukweli, ikieleweka vizuri kwa pamoja, kitabu cha asili ya neno lililoandikwa hufanya tumjue Mungu na kutufundisha kitu cha busara na sheria za faida ambazo kwa hizo hufanya kazi. Kwa hilo ndio lengo kubwa la kuweza kujifunza vizuri, na katika kujifunza haya magonjwa mazito ya kudumu sana, tutakwenda kuangalia kitu kinachoitwa the silent killer, yaani kwa Kiswahili tunaweza kusema shinikizo la juu la damu. Ieleweke kwamba mwanadamu yoyote ana shinikizo la damu, yaani msukumo wake wa moyo unavyofanya kazi inaitwa shinikizo la damu. Kila mwanadamu analo, lakini tatizo huwa ni pale inapokuwa shinikizo la juu la damu. Shinikizo hili la juu la damu linaua watu maelfu kwa maelfu wengi. Katika nchi yetu hii ya Tanzania kuna hii tafiti ilichapishwa katika Journal of Functional Medicine, inasema takriban asilimia 33 ya watu wote wa Kitanzania wameathiriwa na magonjwa yasiyoambukizwa NCDs, non-communicable diseases, magonjwa sugu ya mishipa ya damu na moyo, saratani, ugonjwa wa kisukari na magonjwa sugu ya kupumua. Ndipo akaendelea kusema shinikizo la damu lilikuwa sababu ya kuu ya vifo katika miezi mitatu kwa utafiti uliofanyika katika hospitali ya Bugando unaopelekea asilimia 34 ya vifo vyote vya magonjwa ya moyo na asilimia 15 ya vifo kwa ujumla. Kwa hiyo rate ya wagonjwa, ile idadi ya wagonjwa wanaokufa kwa moyo ni kubwa na wengi sana hupotea. Utaangalia rate hii ni tafiti takwimu zinavyoonyesha idadi ya wagonjwa wa moyo wanaosumbuka kati ya wanaume na wanawake. Alafu utaona katika picha hapo vizuri rangi nyekundu ikionyesha idadi ya wanawake na rangi ya bluu ikionyesha idadi ya wanaume. Utaona idadi ambavyo inakuwa kubwa ikipanda. Utaona jinsi uvutaji wa sigara ulivyokuwa mkubwa kwa wanaume ukilinganisha na wanawake. Pressure ni kubwa sana kwa wanaume ukilinganisha na wanawake, lakini kuongezeka kwa sukari ni kubwa sana kwa wanawake ukilinganisha na wanaume. Alafu uzito uliozidi ni mkubwa kwa wanawake ukilinganisha na wanaume. Alafu vitambi, wanawake wana vitambi sana kuliko wanaume. Alafu mafuta, wanawake wana mafuta sana kuliko wanaume. Kwa hiyo rate ikiwa katika hali hiyo, tuangalie kidogo shinikizo la juu la damu. Sasa tuangalie moyo unavyofanya kazi. Moyo unafanya kazi kwa namna ya pekee na ya ajabu sana. Hivyo ndio namna moyo wa mwanadamu unavyofanya kazi katika mfumo wa structure. Nikisema structure namaanisha ile misuli ya huu moyo jinsi ulivyo, msuli wake unavyotanuka na kusinyaa, moyo unavyofunguka, alafu damu inaingia na kutoka. Hivyo ndio namna ambavyo moyo wa mwanadamu unavyokuwa ukifanya kazi, unavyofunguka valvu zake na kuruhusu damu kutoka chemba moja kuingia chemba nyingine. Elewa ifuatayo kwa namna rahisi.
Damu ikikusanywa kutoka sehemu za chini za mwili, yani sehemu za miguuni kupandisha juu, lower extremities. Alafu na damu inayotoka sehemu za juu za mwili inayotoka katika sehemu za kichwani na mikononi kushuka chini, zinakutana kwa pamoja katika chemba ya moyo moja, ambayo chemba hii ya moyo hupokea damu yote ambayo ni damu chafu, kisha huifungua na kuishusha katika chemba ya pili, na chemba hii ya pili kwa kuwa ina nguvu huisukuma damu kuipeleka katika sehemu ya mishipa mikubwa inayopeleka katika mapafu. Mapafu huchuja damu, kuondoa damu chafu na kuleta damu safi. Baada ya kitendo hiki kizuri kufanyika, damu kutoka katika mapafu husukumwa kutoka katika mapafu na kurudishwa kuingiza katika chemba nyingine ndogo ya moyo. Alafu chemba hii ndogo ya moyo inaruhusu damu taratibu kupitia kwenye valvu zake kuingia katika chemba kubwa. Ndio chemba hii kubwa nene husukuma damu kwa nguvu na kisha damu kusambaa mwili mzima. Kitendo hiki cha kufanya kazi huhusisha umeme. Ndipo moyo wa mwanadamu huzalisha umeme wake asili. Huo ni umeme wa mwanadamu ambao huzalishwa sehemu ya kwanza na hukuzwa katika sehemu ya pili, kisha husambaa katika sehemu zote za moyo wa binadamu ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo ndio namna ambavyo moyo wa binadamu unavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo utaona ya kwamba mishipa ya damu ikikusanya damu kutoka sehemu ya juu upande wako wa kushoto wa picha unayotazama katika sehemu ya blue ni damu chafu inaingia kwenye moyo, kisha husukumwa kwenda kwenye mapafu, alafu ikitoka kwenye mapafu hushuka upande wa kulia kuingia katika chemba ya chini, alafu chemba hiyo ya chini husukuma kwenda kwenye mishipa mikubwa, mshipa mkubwa ambao unasambaza damu sehemu nyingine mbalimbali za mwili. Kwa nini huu moyo wa binadamu ni muhimu sana? Mithali 14 fungu la 30, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Kwa moyo uliokuwa mzima, ambao moyo unaofaa vizuri, moyo huu huwa ni uhai wa mwili wa binadamu. Sasa moyo ambao ni uhai wa mwili wa binadamu, Letters ya Mei 20, 1901 imeandikwa, kukosa kutunza mashine za kuishi ni kumtukana Muumba. Kuna sheria zilizowekwa na Mungu ambazo zikizingatiwa zitawazuia wanadamu kutokana na magonjwa na kifo cha mapema. Katika sheria hizi ambazo Mungu ameziweka lazima ziweze kufanyika ili mashine ya mwili wa binadamu iweze kufanya kazi. Sasa historia fupi tutakayojifunza katika sehemu hii ya kwanza siku hii ya leo. Historia ya mgonjwa namba 1 tunayokwenda kumwangalia ni mwanamke wa miaka kadhaa, ambaye mwanamke huyu alikuja akiwa anapata shida ya kupumua, hawezi kupumua vizuri na hawezi kulala bila kuinuliwa kitanda chake juu. Katika hali hii, huyu mwanamke baada ya wiki 3, mwanamke huyu alianguka chini na kupoteza fahamu kwa muda wa masaa 36. Masaa 36 amekaa pale ni conscious. Alipoteza fahamu kabisa, hajiwezi. Katika hali hiyo yote, wiki moja baadaye akapoteza nguvu upande wa kushoto. Kwa hiyo inamaanisha alipata stroke dogo, ganzi usoni, baridi kali, maumivu makali vidoreni, ulimi kuwa mzito na akapoteza uwezo wa kuongea. Sasa huyu mwanamke ambaye tulikuwa tunamwangalia kwenye hicho kisa, swali ni kwamba mwanamke huyo ni nani? Jibu ni rahisi sana. Hiyo ni kisa cha maisha ya mwanamke aliyeitwa Ellen G. White. Katika maisha yake akiwa anaishi hapa duniani, alipitia uzoefu wa maisha yake, viungo vyake vya mwili kushindwa kufanya kazi vizuri. Shinikizo la juu la damu liliathiri maisha yake. Ni Luka 14 fungu la 2. Biblia ya Kiswahili inasema maneno yafuatayo: natazama mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Hivyo ndio Biblia ya Kiswahili inavyosema, ugonjwa wa safura. Lakini ukisoma King James Version inasema Luke 14 verse 2, and behold there was a certain man before him which had the drops. Neno drops sio safura. Safura ni ukosefu wa ugonjwa watu wanapata kwa sababu ya shida katika mfumo wao wa mwili kurekebisha kiasi cha chumvi kwenye mwili, kwa wanapata shida ya safura. Lakini drops sio hiyo. Drops ni changamoto nyingine kabisa.
Shinikizo la juu la damu, la juu kabisa la damu. Ugonjwa ulinisumbua. Ellen White akiandika juu ya uzoefu wake wa shinikizo la juu la damu anasema, ugonjwa ulinisumbua sana kwa miaka mingi. Nimekuwa nikisumbuliwa na magonjwa ya kujaa mwili na ugonjwa wa moyo. Kwa alipata shida, mwili wake unajaa, kwa alikuwa anapata kitu kinaitwa edema. Sasa kama ni mwili mzima mtu anasaka, kwa alipata mwili wote unajaa maji. Alafu nakaa anapata shida, ikagundua kwa nini mwili wake unajaa maji. Kujaa kwa mwili maji kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vikiashiriwa. Moja, inawezekana ni moyo wako ufanye kazi vizuri. Mbili, figo zako hazifanyi kazi vizuri. Tatu, ini lako likileta shida, mwili unaweza ukajaa maji. Kwa kwake yeye haikuwa figo wala ini, bali ilikuwa ni moyo. Moyo ulikuwa unaleta shida, ambao umekuwa na tabia ya kuhuzunisha roho yangu na ujasiri wangu ukapotea. Aliandika hivyo vizuri kuelezea experience yake hiyo ya mwili wake kujaa maji. Sasa neno mwili kujaa maji ndio neno drops, ambalo katika lugha ya kitabibu tunaita edema. Yaani ni mwili unajaa kiasi kwamba namna rahisi unatumia mifupa mikubwa, ile mifupa mikubwa ya mwili, mfano sehemu ya miguuni, ile mifupa mikubwa ukienda sehemu ya mguuni, katika sehemu ya mfupa mkubwa unabonyeza katika ile sehemu, afu ukitoa unaona inabaki kama kashimo, inamaanisha huyo mtu amepata drops, mwili wake unakuwa umejaa maji. Kwa mguu wa kwanza kushoto unaonyesha mguu wa kawaida wa mwanadamu ambao uko normal. Mguu wa pili ni mguu ambao umepata edema, yani umejaa ila kwa kiasi kidogo sana. Alafu mguu wa tatu ni mguu ambao umejaa kabisa, severely umejaa. Condition ambayo inaweza kuwapata watu wengi na wachache wengine wanaweza kuwapata. Mama wajawazito wakifikia katika level ya juu, wasipokuwa wakifanya kutembea wanapata hiyo shida. Wagonjwa wa figo wanajaa miili yao na kuleta changamoto na wagonjwa wa moyo. Katika hali hii akieleza maisha yake katika Life Sketch of Ellen White ukurasa 151 paragraph ya kwanza, Ellen White akaandika akasema, katika msimu wa baridi na mchepuko niliteseka sana kwa ugonjwa wa moyo. Kwa alipata shida, ilikuwa ngumu kwa kupumua, na wakati nimelala na sikuweza kulala isipokuwa nikiinuliwa, yani akiinuliwa kile kitanda chake karibu na mkao wa kukaa. Kwa alikuwa hawezi kukaa, hawezi kulala vizuri, kwa sababu kila akilala sehemu ya moyo wake inazidiwa kufanya kazi, kwa anapata changamoto ya kupumua. Ile changamoto ya kupumua inasababisha ahangaike kukosa hewa. Alafu Waswahili utasikia nakwambia ninakabwa na jinamizi. Sio jinamizi, ni kwamba anapata changamoto ya kupata hewa vizuri. Kwa akiweka katika position ya kukaa, moyo wake haupati ile congestion, moyo ukazidia kufanya kazi, then anaweza akapumua vizuri. Hali hiyo ilimsumbua sana Ellen White alipokuwa hai katika maisha yake hapa duniani. Katika muda wa majuma matatu nilizimia na kuanguka sakafuni, nikakaa bila fahamu yapata masaa 36. Akakaa akakosa fahamu kwa muda takriban wa masaa 36. Sasa kuna short clip ya video ambapo tutakwenda kuangalia shinikizo la juu la moyo linavyoweza kuathiri maisha yetu ya mwanadamu. Katika hii video fupi ambayo tutakwenda kuiplay hapa, nitaomba tu umakini wako uweze kuwa vizuri. Hii ni video inaonyesha moyo wa binadamu unavyokuwa ukifanya kazi, damu chafu inavyoingia katika auricle, alafu kisha damu ikashushwa katika ventricle, alafu kutoka katika ventricle damu ikasukumwa ikaingia katika mishipa inaitwa pulmonary arteries, zikapeleka katika mapafu ili kuweza kuchujwa, kisha ile damu ikarudishwa kupitia pulmonary vein au pulmonary vein, alafu ikaletwa katika left ventricle, left auricle, alafu left auricle ikafungua valve zake kwenye left ventricle, kisha ikasukuma. Ndani ya mishipa ya damu huwa kuna vitu vingi vinavyosambaa, miongoni mwa vitu huwa ni mafuta. Wakati mwanadamu anavyozidi kula yale mafuta taratibu, kwa mchakato wa muda mrefu, mafuta yale huanza kujikusanya taratibu ndani ya mwili wa binadamu. Ni mafuta yaliyozidi ambayo hayana matumizi ndani ya mwili, kwa yanahifadhiwa.
Katika mchakato wa kuhifadhi mafuta haya katika mishipa ya damu la mwanadamu, baada ya muda mrefu, sehemu fulani ya mishipa ya mwanadamu huyu, mishipa ile hupungua uwezo wake wa kupitisha damu, yaani ukubwa wa ile mishipa hupungua kwa sehemu. Kitendo hiki kwa sababu ni kitu kigeni kilichoingia ndani ya mishipa ya damu, mwili huweza kuzalisha vitu vya kupambana kujaribu kuondoa ile sehemu ambayo si asili kwenye ule mwili wa binadamu, ambayo ni yale mafuta yaliyojengeka. Kitendo hicho baada ya muda huweza kupelekea kwa baadhi ya watu ile uchafu uliojikusanya kitu kama mafuta kumeguka, alafu na kuanza safari katika mshipa wa damu kikisafiri kama kitu kigumu. Kitu hicho kikisafiri na kwenda sehemu mbalimbali ya mwili huleta athari. Ikienda katika ubongo husababisha kiharusi, ikienda katika mapafu husababisha mtu kupata shida ya kupumua, anapata kitu kinaitwa pulmonary edema. Alafu baadaye kama hataweza kupata msaada wa haraka, yumkini sehemu ya moyo wake ikashindwa kufanya kazi, hatimaye akapelekea madhara makubwa hata kifo. Sehemu ya mapafu yake ikashindwa kufanya kazi vizuri, akapata changamoto, hatimaye kifo. Kwenye ubongo ikampelekea kiharusi ambacho huweza kumpelekea kupoteza uwezo wa mwili wake kufanya kazi na sometimes hata kifo. Historia ya mgonjwa wa pili ambaye natamani tuweze kujifunza naye ni mwanamume wa miaka kadhaa. Mwanamume huyu ni mzee kwa umri, umri wake umekwenda. Mwanaume huyu anapelekewa habari ya kwamba mtoto wake ambaye alikuwa amepotea kwa miaka mingi, mtoto huyu mzuri aliyepotea kwa miaka mingi amepatikana. Baada ya kupokea ile habari ya mshtuko, ghafla anapata habari kwamba uzima wa mtoto wake aliyedhani amepotea kwa muda mrefu amepata. Baada ya ile habari ya mshtuko, yule mzee akapoteza fahamu kabisa kwa dakika kadhaa, mwili wake ukashindwa kufanya kazi. Mwanaume huyo ni nani? Mwanaume huyo aliitwa Yakobo, ambapo alipopata habari za Yusufu kupatikana kwake aliweza kupata mshtuko na hata moyo wake ukazima. Mwanzo 45 fungu la 26 Biblia inasema, wakampasha habari wakasema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Moyo ukazima kwa habari ile ghafla aliyokuwa ameipata. Mwanzo 45 fungu la 27, wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyoambia, na alipoona magari aliyopeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka, akapata tena ahueni. Historia ya mgonjwa watatu tutakayojifunza katika sehemu hii ya kwanza siku ya leo ni kijana wa miaka kadhaa, kijana mtukutu, ni mbishi, ana uwezo wa kubishana na hata na Mungu. Kijana huyu alipigwa na jua kali kwa muda mrefu. Baada ya kupigwa na kali muda mrefu, akapoteza fahamu kwa muda wa dakika chache. Swali, kijana huyu alikuwa ni nani? Kijana huyu ni rahisi sana, alikuwa ni Yona, ambapo Yona baada ya kuleta ubishi akapigwa na jua na akapoteza fahamu. Yona 4 fungu la 8, basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Na mgonjwa wa nne ni historia inayojitokeza mara kwa mara, ni mwanamke wa miaka kadhaa, naye alikuwa mjamzito. Katika hali yake ya ujauzito alikaa na uchungu kwa muda mrefu. Wakati anajifungua, kwa bahati mbaya, moyo wake uliacha kufanya kazi na hatimaye huyu mwanamke akafa. Mwanamke huyu alikuwa ni nani? Mwanamke huyu ni mama yake Yusufu aliyeitwa Raheli, ambayo Biblia inasema Mwanzo 35 fungu la 16 hadi 18, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalishaji alimwambia, usiogope, maana sasa utazaa mwanamume mwingine.
Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baba yake akamwita jina lake Benjamin. Shinikizo la juu la damu linaweza kuleta changamoto nyingi sana. Review and Herald, maneno yanapatikana kwenye Healthful Living, ukurasa 180 paragraph ya 3, inaandika kusema mzunguko mbaya huacha damu kuwa chafu, inasababisha msongamano kwa ubongo na mapafu na husababisha magonjwa ya moyo, ini na mapafu, na hatimaye mwanadamu anaweza akapata changamoto nyingi sana. Kwa mzunguko ule wa damu unapokuwa mbaya, unaathiri viungo muhimu kwenye mwili vyote, na miongoni mwa viungo hicho kikubwa kabisa ni moyo. Sasa katika shinikizo hili la damu la juu, vipo vitu vinavyopelekea shinikizo la juu. Baadhi ya visababishi kutoka katika Biblia na Roho Nabii ambapo humchochea mwanadamu kupata shinikizo la juu la damu la moyo. Jambo la kwanza ni msongo wa mawazo, yani stress, ambapo Wafalme wa Kwanza 22 fungu la 51 Biblia inatuelezea habari ya mfalme aliyepata kiharusi, Mfalme Ahazia. Biblia inasema Ahazia mwana wa Ahab alianza kutawala Israeli huko Samaria. Katika mwaka wa 17 ya Yehoshafati mfalme wa Yuda, akatawala miaka miwili juu ya Israeli. Wakati akitawala hapo, akiwa anaendelea kutawala, Biblia inasema Wafalme wa Pili 1 fungu la kwanza na la pili, ikawa baada ya kufa kwake Ahab, Moabu akamwasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akamwambia, nendeni mkaulize kwa Beelzebul mungu wa Ekron, nitapona ugonjwa huu? Lakini hakupona. Alianguka akapata changamoto ya moyo na baadaye alikufa. Cha pili ni dawa. Dawa tunazozitumia, haijalishi ni dawa katika fomu ipi, lakini dawa tunazokuwa tukizitumia kwa sehemu fulani huathiri mioyo yetu kwa kujua au kwa kutokujua. Wengi huathirika sana. Review and Herald Septemba 8 mwaka 1899 paragraph ya 6, Roho Nabii inasema ini, moyo na ubongo huathiriwa mara kwa mara na dawa, na mara nyingi viungo hivi vyote hulemewa na magonjwa na masomo mabaya. Ikiwa yanaishi ni batili kwa maisha na yanachosha kuishi kwa kusikitisha. Kwa dawa kwa jamii zake zinaathiri. Tutajifunza kwa undani huko mbele baadaye. Alafu jambo la tatu ni chakula. Chakula huathiri sana miili yetu. Mafua makali, ugonjwa wa figo, maumivu ya kichwa na shida ya moyo ni matokeo ya kula kupita kiasi. Healthful Living, kurasa 181 paragraph ya 5. Wale watu wana tabia kula sana kupitiliza kiasi ambacho mwanadamu anatakiwa kula nacho, kile kiasi ambacho anatakiwa kukipata, wanaishia kuchosha, kupata shida ya moyo. Alafu jambo la nne ni hasira na wivu. Hivi huua moyo wa binadamu. Wrath and envy. Ayubu 5 fungu la 2, Biblia inasema kwani hasira humuua mtu mpumbavu na wivu humuua mjinga. Hivyo vyote hupelekea mtu kuathirika na hatimaye kufa. Na shinikizo hili la juu la damu huathiri watu wengi, miongoni mwa hao watu ni Waafrika. Kwa ni kwa namna gani Waafrika wanaathirika na ni kwa namna gani Mungu anahitaji tuweze kukaa vizuri.
Majina yametangulia mbinguni, tabia inapimwa humo vitabuni.
Tukutane sehemu ya pili, somo shinikizo la juu la damu. Mungu awabariki sana.
Baada ya wafu walio hai hufuata sheria